السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Aya hii kuna baadhi ya ikhwa wingi huwa wanakosea katika kuifahamu. Awalan, ukisoma siyaqi ya aya utaona aya haizungumzii umma hunu wetu, ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaona aya hii ni khitabi kwa Mayahudi. Mayahudi walikuwa wakijifakhiri kwamba Musa ni katika mitume wetu, Ibrahim ni wetu, na hakadha baki ya waja wema ambao kwamba waliokuwa katika kabila yao. Sasa Mwenyezi Mungu akawajibu akawakosoa kwa kuambia tilka ummatun qad khalat, hao ni watu washapita, ni umma ushapita huo, laha ma kasabat walakum ma kasabtum, kwamba wao wana yao na nyinyi muna yenu, wala tusaluna amma kanu ya'malun, nyinyi hamutaulizwa matendo yao. Kwa maana kama walifanya matendo mema ni ya kwao, nyinyi hayawahusu, hamwezi kujifakhiri na matendo ya watu wengine, nyinyi pia fanyeni kwenu yaonekana. Hili ni la kwanza. Kwa hivyo aya hii yazungumzia Mayahudi, sio ummati Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuichukua aya hii na kuiweka kwamba mtu mathalan wanapozungumziwa baadhi ya watu, mathalan mtu akazungumzia maovu labda ya Muawiya au ya Yazid au akazungumzia Marwan au akazungumzia Al-Hakam au akamzungumzia Ubaidillah bin Ziyad au akamzungumzia Amr bin As au akamzungumzia Umar bin Sa'd bin Abi Waqqas au akamzungumzia Shimr bin Dhiljawshan au akamzungumzia Muhammad bin Uqba al-Mirri wa ghairuhum. Hawa ni baadhi ya tughati waovu ambao kwamba walifanya jaraim kabair, alaihim la'inullahi tatra ila yawmiddin. Utaona mtu akizungumzia hawa watu, tayari watu wanakuletea aya hii, tilka ummatun qad khalat. Aya haisemi kwamba haifai kuwazungumzia watu waliopita, na lau ingelikuwa haifai kuwazungumzia watu waliopita, soma katika Qur'ani utaona kuna visa vingi vya Nabii Musa, Nabii Harun, Nabii Isa. Lakini si hivyo tu, kuna visa mpaka vya kina Firaun, visa vya kina Hamana, visa vya qaumu Saleh, qaumu Luti na wengine katika umami ambazo kwamba zilizoangamizwa. Hizo zote zipo ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Yaani utakuta iko sehemu nzima kabisa ya visa katika Qur'an, visa vya waja wema ili tupate mazingatio na kufuata mienendo yao, lakini pia visa vya watu waovu ili watu waone jinsi wale watu waovu walivyoangamizwa, wapate ibra, wapate mazingatio. Idhan aya hii haizungumzii kwamba haifai kuwazungumzia watu waliopita, hakuna kabisa. Yaani hakuna hata harufu katika aya hii kwamba haifai kuwazungumzia watu waliopita na matendo yao. Aya yani faida ambazo kwamba ziko ndani ya aya ni kwamba matendo ya mtu aliyopita wewe hayakuhusu, yani huwezi kujifakhiri nayo, yale ni ya kwake na wewe utafute ya kwako ambayo kwamba yatakunufaisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Taban vinavyozungumziwa visa vya kina Muawiya na kina nani na wengine, mtu aweza kuuliza kuna faida gani kuzungumza yani jaraim na mambo ya Muawiya? Kuna faida kubwa, kwa sababu yani hakuna kitu kibaya kama mtu kukudhulumu, anakudhulumu, anakunyonya, anakukandamiza, kisha anakujengea mazingira ya kumuona yeye hakuna mtu ambaye kwamba anakupenda zaidi yake. Si hivyo tu, yaani anakunyonya, anakudhulumu, kisha anakujengea mazingira ya kumuona yule ambaye kwamba anakuja kukuzindua, bwana huyu anakunyonya, anakujengea mazingira ya kumuona yeye ndo mbaya. Tuko vizuri sana.
Anakujenga kisaikolojia. Mtu akija kwambia bwana, huyu mbona yukuonea hapa, uanze kupambana naye badala upambane na dhulma ambayo kwamba anakufanyia. Sasa haya ni katika mambo ambayo kwamba aliyafanya Muawiya. Alikuwa ni mjanja sana, anawadhulumu watu, anawanyonya, anafanya hivi, kisha anawajengea mazingira kwamba ni mtu anaopenda sana, na wale ambao kwamba wanamkosoa kwamba ni watu waovu sana. Sasa lao ingalikuwa maovu ya Muawiya mathal ni kama ya kina Abdullah bin Ubay bin Salul na mfano wao, yani ni maovu yao wenyewe. Sisi hata ingekuwa kwani wataona hakuna mtu utaona wafanya halaka 10 20 kuwazungumzia, kwa sababu wao walikuwa jaraim zao ni wao kama wao, lakini huyu maovu yake yako ndani ya dini. Ushaona, utakuta upande wa siasa, utamkuta upande wa fiqh, utamkuta upande wa hadithi, utamkuta upande wa aqida, utamkuta upande wa jamii, utamkuta upande wa akhlaq, utamkuta kote huko ameingia. Yaani ni mtu ambaye kwamba tunaishi naye usubuhi na jioni. Hivyo ni lazima kufanyike mpango wa kuwaelimisha watu ni mambo gani ambayo kwamba alipotosha, kwa mifumo gani ambayo kwamba alitumia kuipotosha, kwa sababu unajua watu tulivyojengewa huwa tuna kanuni ya kuheshimu sana mambo yaliyopita. Yaani kitu kilichopita huwa kinajengewa kadasa, kinajengewa utukufu fulani. Unaweza kuona kitu sasa hivi ni simple tu, yani kawaida tu kinafanyika, lakini baada ya miaka 100 au baada ya miaka 200 ukakuta kimetungiwa historia kubwa. Lao wale watu ambao kwamba waliokuwa wakati ule wakafufuka wasema, ah, mbona hii kitu hakikuwa namna hii, mbona hakikuwa na ukubwa huo? Basi tumejengewa kuheshimu historia na mambo ambayo kwamba yaliyopita. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo kwamba hayakuwa katika dini wala yakuwa hayana uhusiano wala hakuna riwaya, lakini ni kulingana na mambo yaliyopita, basi sasa hivi ishakuwa ni dini. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa kuwazungumzia mambo kama haya. Mpaka hapa tutakoma, wakati mwingine inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.